Lina nguvu kuliko majina yote. Kwa nini jina la Yesu lina nguvu kuliko majina yote? Kwa sababu jina la Yesu ni jina la Mungu. Na kwa nini Mungu huyu mwenye hili jina ndio ana nguvu kuliko majina yote? Kwa sababu yeye ni Mungu juu ya miungu yote. Sawa sawa. Ziko sababu nyingi naweza nikakupa hapo. Nyingine ni kwamba huyu ndio Mungu pekee aliyeumba. Miungu mingine yote iliumbwa. Huyu ndio Mungu pekee aliyeumbwa. Ndio Mungu pekee ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Hakuumbwa. Yeye ni wa milele na milele. Miungu mingine yote itajumlishwa na watu wao, itatupwa motoni. Awe Hare Krishna, awe Sai Baba, awe Allah. But this God, huyu Mungu ambaye tunamtaja kwa jina la Yesu, huyu ndiye Mungu ambaye akitajwa lazima mbingu itikisike, kwa sababu aliumba yeye, iko mikononi mwake. Akitajwa lazima nchi itikisike, kwa sababu aliumba yeye, iko mikononi mwake. Akitajwa kuzimu lazima itikisike, kwa sababu aliifanya yeye na iko mikononi mwake. Jina la Yesu ni jina juu ya majina yote. Sasa anapozungumzia majina yote, sio tu miungu. Jina lolote la ndege, la miti, la magonjwa, la watu, la majini, la miungu, la mizimu, la wanasayansi, la wacheza mpira, jina la Yesu ni juu ya majina yote. Jina pekee ambalo lina heshima mbinguni, duniani na kuzimu. Yesu. Nani anaweza kwenda kutembea kuzimu? Akienda kutembea kuzimu, akifika kule yeye ni bosi. Akija kutembea duniani, akifika yeye ni bosi. Akikaa mbinguni, yeye ni bosi. Akienda kwenye milima, yeye ni bosi kwenye milima. Akienda kwenye mawingu, yeye ni bosi kwenye mawingu. Akienda kwenye msitu, yeye ni bosi kwenye msitu. Kila kitu kinamheshimu. Watu wote mashuhuri unaowajua, heshima yao iko kwenye mipaka.